Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. E bwana, baada ya Baba Levo kupata nafasi ya kutoa ngoma na Diamond, kwa kweli Baba Levo anakuwa anajituma sana kuhakikisha kwamba anamprotect Diamond kuhusiana na maneno au watu ambao wanamsema vibaya.
Wanakuja kumwongelea vibaya.
Yaani wewe ukitaka ukosane na Baba Levo basi mseme vibaya Diamond Platnumz.
Okay.
Yaani hapo kwa kweli mtakosana.
Natafuta matatizo.
Ya, mtakosana na Baba Levo.
Kwa hiyo manake amesimama sasa, anataka kusimama kama wale mabodyguard wale wa Diamond wale, kwa sababu wale ni wale ambao wanahakikisha usalama Diamond anakuwa salama muda wote. Wenyewe wanamlinda Diamond asishambuliwe na mtu yeyote. Lakini Baba Levo yeye anamlinda mtu yani wale ni kwa ajili ya wanalinda kwa ajili ya asishambuliwe na kwa ngumi nini kukabwa, lakini Baba Levo yeye kwa maneno. Mtu yote anayekuja kumuongelea vibaya Diamond atapita naye. Wale Wa maneno.
Kwa hiyo ni bodyguard wa maneno. Hiyo ni bodyguard wa kimwili.
Wa kimwili. Yaani unaona kuja yani unamshika kwa mfano ile kuja Mwanza, kipindi kwa Mwanza, wa kimwili.
Wa kimwili.
Yaani mkuja kumkaba Mondi, anachezea mabanzi kwa wale mabodyguard wa Mondi. Lakini atakayerusha maneno mtandaoni au kumuongelea interview yote Diamond, Baba Levo.
Bodyguard ni Sasa Baba Levo ametangaza hilo neno leo kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba nitaingia vitani na yeyote atakayemtukana Diamond Platnumz.
Yeyote.
Akasema sipepesi maneno.
Kwamba yeyote atakayemtukana Diamond Platnumz anaingia naye vitani.
Yeyote Nitaingia naye Popote alipo.
Popote alipo.
Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa akamwambia kwamba leo saa 7 mchana na mtusi Diamond sio Nasibu ila madini.
Almasi.
Anasema kwamba ninayoyachimba mimi. Anasema bado na hiyo tutakuwa vitani pia.
Kwamba yeye leo ataitukana Diamond.
Kwamba leo mimi saa 7 mchana nitamtusi na mtusi Diamond.
Diamond.
Sio Nasibu.
Sio Nasibu.
Ila madini.
Madini.
Ninayoyachimba.
Madini ya almasi yani.
Je, nitakuwa vitani pia? Yaweza kwamba ujielewi wewe jamaa. Anasema kwamba unamnyenyekea sana Diamond Platnumz wakati ni mwanaume mwenzio. Lakini ni ushabiki.
Yeye ni shabiki yake. Yaani yeye ni mwanamuziki pia ni shabiki wa Diamond.
Hapa anasema kwamba chawa kama chawa. Ameingia saa kwamba sawa Mrs Diamond Platnumz.
Jamani. Watu wana mazito jamani.
Sasa kwamba yani wewe kweli ni chawa. Unashobokea mwanaume mwenzako hivyo mpaka unaboa. Angali mzee baba, kwamba angalia mzee baba yasije akafika mbali. Hey. Da.
Ni hatari sana.
Sasa hawa si ndio adili nao sasa.
Ambao wameshaanza naye. Yaani kwa sababu Ila alisema kwamba hivi amesha block karibu watu 10,000 ambao wanakuwa wanatukana tukana.
Ambao wameanza. Haja uzi account.
Account yake atakuja, wataikuta kwa dalali wa nyumba. Naona siku hizi followers wametembea sana, sijui anakaribia 600,000 hivi. Kama 600,000 na sehemu.
Huyu hapa anasema kwamba hata mimi pia nakuunga mkono, nitaua mtu. Kwa sababu kwamba angalia mishale mzee baba. Kwa sababu kwamba hatukutaki WCB, wewe ni mnafiki sana Baba Levo. Kwa sababu kwamba chawa kama chawa. Kwa sababu kwamba wewe mbona unatukanwa daily na hujaingia vitani? Au wewe huna maana?
Ni hatari sana kwamba yeye anatukanwa, ataingia vitani, lakini wewe yeye yuko lazima kutukanwa lakini asiingie vitani.
Kwamba atakayemtukana Diamond ataingia vitani.
Kwa hiyo atajua jinsi ya kujitetea, lakini bosi wake kwa sababu ni bosi wake afu pia amemgharamikia video yake karibu milioni 24 alisema. Bosi afu asikia anatukanwa. Yaani mtu ameniwezesha kiasi kikubwa cha pesa, afu mtu amtukane ovyo ovyo, atapita naye. Talala naye mbele kwa mbele.
Huyu hapa anasema kwamba mwanaume pekee wa kwanza duniani anayelinga na mali za mwanaume mwenzie. Kinachofuata hapo ni kuolewa.
Kwamba mwanaume anajivunia mali za mwanaume mwenzio.
Eti mali za mwanaume mwenzio.
Lakini akasema kwamba atakie mtukana.
Lakini Baba Levo hiyo mali ya kulingia mali ya Diamond alisemaje? Kwamba pale kwenye alipokuwa wapi kule? Alipoenda kupiga show wapi?
Wapi?
Saudi Arabia.
South Sudan.
Yes, South, ilikuwa ni?
South Sudan.
Ilikuwa South Sudan, eh? Kule bwana Diamond si unajua kile kiingilio chake.
Sijui milioni ngapi, milioni 2, mara sijui kiingilio cha chini ilikuwa ni 200,000, au sio?
Kwa 200,000 ya dola 100.
Dola 100. Baba Levo akasema kwamba da, kwa hiki kiingilio mimi ni chawa wako baba, wacha niitwe chawa, yaani mimi ni chawa.
Acha muendelee kuniita chawa. Yaani kama mtu
Watu wakasema kwamba unalingia pesa za mwenzio.
kwa manake kiingilio cha chini ni 200,000. Kwa Baba Levo alipiga laka laka tu, watu wakija watano na kamilioni. Kwenye ile 200,000 ile wakija tu watano na milioni.
Alafu kule wameingia watu laki.
Na hapo umeingia laki.
Alafu hao kiingilio cha watu watano milioni ni cha kawaida, lakini bado kuna zile VIP, VVIP.
Kitu cha kawaida kuna wale VIP, VVIP.
Lazima alinge bwana.
Of course pesa nyingi sana.
Huyu hapa anasema kwamba we ni chawa tu, kwa sababu kwamba au puzi mtupu. Huyo Diamond kwani ni babako mzazi jamani? Kwa sababu kwamba anasema kwa nini usiingie vitani tu na mtu atakayemtukana Gigy Money?
Kwamba aingie vitani.
Kwa nini usiingie vitani na mtu ambaye atamtukana Gigy Money?
Na mtu atakayemtukana kwa sababu Gigy ni wa kawaida hana pesa. Bana, kwa hiyo wanasema yeye ameangalia upepo palipo na pesa nyingi ndo akawe msemaji wa pale. Lakini mtu ambaye kidogo hana pesa utasemaje mtu ambaye unajua sasa ni mtetee mtu fulani ambaye mwisho wa siku mimi nitashinda tu njaa hata anisaidie kitu chochote. Inabidi uwe sehemu ambayo kidogo kuna maslahi ambayo unaweza kupata chochote na ukalisha tumbo lako.
Yeah. Yeah. Huyu hapa anasema kwamba kweli hela inaweza kuhamisha mito na milima. Baba Levo kawa chawa kuwadi mpaka akafanikiwa.
Kawa chawa mpaka fanikiwa.
Kuwadi mpaka akafanikiwa.
Asivili ni msemaji mkuu wa Diamond.
Msemaji mkuu.
Siku hizi jamaa ana michongo sana. Nimeona sasa hivi pia amekuwa balozi wa Biko, ile kampuni ya kubeti. Kwa sasa hivi madili kama yote yani.
Kuongea ongea kwake tu.
Yani full yani mara Yanga mle si mnani kielele wa Yanga anajiita yeye huku tena mchongo mingi sasa hivi. Kwa sasa hivi yuko vizuri sana, pesa inaingia.
Au mwingine anasema kwamba nguvu ya kolabo imeonekana ise. Kwa sababu kwamba tempo, kwa sababu kwamba umeamua kuwa hanangwa 100% kabisa yani. Anasema haya bwana H Baba na Mwijaku jiandaeni sasa. Kwa sababu kwamba kuna ila aina ya wanaume wanakuwa wanajuana na pisi kali nyingi, kwamba wanajuana na pisi kali nyingi sana, ila cha ajabu unakuta wapo masingo tu.
Kwamba hawa wanaume wapo wengi sana. Wale wanaume ambao wanajikuta wana marafiki wengi sana wa kike lakini wazuri wote, alafu yeye hana tademu.
Alafu wazuri. Yupo single.
Utamwona tu leo wanakuja hapa, si jamaa ana pisi kali sana, kumbe ni yeye mwenyewe tu, washikaji tu yani wana wapo wengi sana yani wale hivi yani, sasa jamaa ana mademu kumbe yeye hana kabisa yani.
Hivyo wanaume hivyo wapo wengi.
Ashazoea, asharidhika tu.
Unakuta watamani wale.
Na sometimes hata upepo wa kuingilia, unajua kuna urafiki wa kawaida na ile tamko kumwambia mtu nakuhitaji au nakupenda sana, nahitaji mpenzi wangu, inakuwa ni vitu vitu tofauti kabisa. Yani mtu hapo anakuwa ni kigugumizi cha hatari, anashindwa kumwambia, anabaki tu kwa mwana tu wa kawaida. Kwa wao watu hapo kweli of course.
Huyu hapa anasema kwamba tafuta ugali watoto wa baba. Kwa sababu kwamba kabisa boss. Huyu hapa anasema kwamba du ila kuwa chawa nako ni kipaji wewe. Yeah.
Kuwa shabiki kuwa unamfuatafuata mtu fulani, of course ni kipaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.